Naam, kuna wanafunzi wengi tu kutoka barani Afrika ambao wapo nchini Ukraine na wamekwama huko, hata pia wanafunzi kutoka Afrika Mashariki, lakini tumepata kuzungumza na mwanafunzi mmoja kutoka Tanzania ambaye ametakiwa kuondoka katika maeneo ya chuo anachosoma na kwenda kwenye hifadhi.
Ubalozi wa Sweden umeweza kutoa utatoa taarifa fupi kwa ajili ya Watanzania wote kwa hifadhi kwa siku chache kwa kipindi kigumu cha vita. Kwa sasa hivi tuko katika maandaki na maficho ya huku chini ya vita mpaka hali itakapokuwa shwari. Pia kuhusu elimu vyuoni, wametoa taarifa kwamba masomo yataendelea offline popote pale tutakapokuwa, tutaendelea kusoma lakini offline.
Mwanafunzi wa mwaka wa kwanza huyo chuo kikuu huko Ukraine, Happiness Tanzania. Tuendelee na taarifa kuhusu mapambano yanayoendelea katika nchi ya Ukraine. Tumesikia kutoka kwa mwanafunzi huyo wa Tanzania na sasa ambaye anasoma nchini Urusi, lakini akiwa anasoma nchini Ukraine, kumradhi, mwanafunzi wa Ukraine tumesikia. Tutakwenda Urusi, kuna mwanafunzi mwingine tutazungumza naye. Namna sasa, kama nilivyokuahidi, twende kwake, twende nchini Urusi tuzungumze na mwanafunzi wa udaktari Elbariki Ngitaria. Karibu sana, yeye yuko katika mji wa Tula nje kidogo ya mji wa Moscow. Karibu sana Elbariki. Tumesikia kutoka kwa Happiness, mwanafunzi ambaye anasoma Ukraine, wako kwenye mahandaki sasa hivi. Nyinyi Urusi mnasikia nini? Mnaambiwa nini?
Kwa kweli niseme licha ya kinachoendelea hapa, hiyo vita inayoendelea hapa, kwa kweli sisi hali yetu ni nzuri, mitaani hali ni salama kabisa, hamna ile wasiwasi ambao unaweza ukaona kwenye nchi ambazo kuna vita. Watu wanaendelea na shughuli zao za kila siku, unaona kabisa watu wanaenda wanafanya zile manunuzi ya kawaida, watoto wanaenda shule. Sisi wenyewe tulikuwa tunaenda darasani leo kama kawaida, hamna chochote ambacho kinaweza kututia wasiwasi hapa kabisa. Naweza kusema hali inaendelea vizuri kabisa, kuna usalama.
Na vyombo vya habari vinasemaje huko? Ukiangalia magazeti labda au kwenye TV, redio zinasemaje kuhusiana na kinachoendelea? Maanake dunia nzima inatizama huko.
Ukisikiliza vyombo vya habari hapa nyingi zinakemea ile kwamba rais ameruhusu hicho kitu kitokee, na hamna anayefurahishwa na kitendo hicho cha wanajeshi kwenda kule kupigana na Ukraine. Kwa hiyo wengi wanakemea ile hali kwa sababu hawakuipenda kwa kweli.
Na nyinyi wanafunzi wa kimataifa labda balozi zenu zimewaambia chochote pengine na labda kutoa ushauri au maelekezo yoyote?
Sisi tuna grupu la wanafunzi na watu wanaoishi huku. Nimeona kuna barua imeandikwa kutoka ubalozi, lakini imeelekezwa sana kwa wanafunzi walioko Ukraine. Lakini pia hali ya usalama ipo hapa, kwa hiyo sio jambo ambalo ni la niseme kwamba hatarishi. Kwa hiyo bado hawajasema kile chochote so far.
Elbariki, wewe mwenyewe binafsi unahisi vipi? Labda na ndugu zako unajua kwa nyumbani kule pia wanakuwa na wasiwasi kidogo, unakuwa unawaambia nini?
Kwa kweli leo nimepokea simu nyingi sana kutoka nyumbani wakiwa na wasiwasi mwingi, wananiuliza hali yako ikoje. Nimepokea pia simu kutoka marafiki, lakini niseme tu kwamba mimi hali yangu ni nzuri sana, sina wasiwasi wowote, naendelea vizuri, na kwa sababu naishi sehemu ambayo ni salama, niko mbali na sehemu ambayo vita yenyewe inaendelea, kwa hiyo kuna usalama kwa namna fulani, hamna wasiwasi kabisa kwa sehemu ambayo nipo.
Elbariki Ngitaria, shukran sana ukiwa katika mji wa Tula na masomo mema bana. Asante sana.